Katika mkoa wa Geita hakuna gereza la mkoa na kuna magereza manne ambayo ni gereza la mahabusu Geita, Kilimo Butundwe na gereza la Chato ambalo halijaanza kufanya kazi.
Capacity ni 141 wanaume na 50 wanawake, lakini tarehe 15 wakati tunaandika taarifa hii gereza hili lilikuwa na watu 500. Aidha, kuna mahakama za mwanzo 23 ambapo zinafanya kazi, zinazofanya kazi ni 16 na zingine 17 hazifanyi kazi kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa majengo na miundombinu isiyo rafiki kwa kazi za kimahakama.
Gereza la Geita kwa sasa ni dogo, lilikuwa na hadhi ya uwezo wa kuhudumia wanaume 141 na wanawake 50. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe akiwa na ziara siku moja mkoani Geita amesema kuna kata zaidi ya 3900 na mahakama za mwanzo ni 900 hapa nchini, hali inayowalazimu wananchi kutembea muda mrefu kufata mahakama za mwanzo.
Nimesikia kilio cha magereza hapa.
Huko ndio mwisho.
Nimesikia tatizo la Chato na hii wilaya nyingine ya
Mbogo na Bukombe.
Mbogo na Bukombe wote ni crisis. Unapeleka watuhumiwa mkoa mwingine kwa makosa mengine ambayo ni dhahiri yametendeka, yana ushahidi.
mkoa mwingine,
Wanasheria tuna msemo pale, in flagrante delicto. Umekuta kitu kinafanyika pale.
Mamlaka zinazohusika na utoaji haki hasa mahakama na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuangalia kwa sura tofauti juu ya utoaji wa dhamana kwa makosa madogo, na pia ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai kuharakisha upelelezi.
Hata nayo eti yale inachukua, haingii akilini kuchukua wiki moja mbili. What for? Niende maka. Ndio wanasema katika hali mbaya hii ambayo inatishia milipuko ya magonjwa, na Mungu mkubwa anatupenda sana, haijatokea hayo, inatishia mali.
Pamoja na hayo, Mwakyembe ametembelea ofisi ya vizazi na vifo na kuwataka wananchi kusajili watoto wao kwa lengo la kusaidia serikali katika kupanga mikakati mbalimbali ya maendeleo.